Shazoea mambo ya rasta.
Ah, siku moja moja anaacha kusuka. Si unajua pesa haipo, shida iko wapi?
Na wewe.
Eh.
Vipi kuhusu hivyo vidumu vyako na Robi?
Wewe unamjua Robi tu. Wapo wengi bwana.
Eh?
Eh, havikosi.
Maana nasikia sasa hivi uko na Robi mwenzangu.
Huyo Robi huyo.
Hey. Eh.
Huyo Robi ndo kila kitu sasa.
Hivi huwezi siku mume wako akija kujua?
Huyo mume wangu anajulia wapi kwa mfano? Na nani anamwambia?
Macho ya watu.
Ah, wewe mume wangu mimi hana shida bwana.
Eh.
Hana mudu mwenyewe mimi. Na
Wewe haya tu.
haya.
Mpende mmeo, mume wako anakupenda.
We mama ushauri, vidumu vimezidi la vikuhusu. Fanya kunisuka niondoke. Masuala ya vidumu hayakuhusu.
Ah, mimi nipo yangu macho tu.
Eh, na utazidi kutazama sana tu. Eh.
Atakapokuja kujua.
Na anajua natokea wapi.
Hey.
Hapa ndo apindui. Hapa mwisho wa leli.
Ndio inabidi utulie na mmeo.
Eh, ndugu yangu ushaanza kunifunza tena.
Sio jua mume wako anakupenda.
Kunipenda najua ananipenda, sasa ya kutulia na kuhusu.
Eh, haya bwana.
Eh, fanya kunisuka tu, mengine ya kuhusu.
Haya.
Nisuke tu hapo niende zangu huko kwa bebi wangu leo na hadi naye basi. Hayo mengine hayakuhusu.
Ah, kwa leo kwa nani?
Ah, leo kwa Juma leo. Maana naona leo unamjua mmoja tu. Kuna Juma, kuna Hamisi na wengine kibao.
Haya.
Kwa nisuke tu dada niende.
Hii ya Rose Muhando nikuwekee?
Hiyo weka.
Na hii itaniwekea na mimi, itaniwekea na mimi.
Ah, hamna shida bosi wangu. Nyote nyinyi mabosi zangu. Kwa bosi nitawekea.
Una taarifa habari za zamani? Nini? Nyimbo za zamani?
Kwa hiyo malizana na huyu alafu tutakuja na wewe bosi wangu.
Babu vipi babu?
Ila Laimu Laimu unakubalika eh?
Ya Mchina eh? Oh, mimi hela sina bwana.
Eh?
Ukishaanza mambo hayo nakujua vizuri wewe. Yaani ukishaanza mambo hayo tu, rafiki yangu nini nampenda nini, hela sina bwana.
Mimi si mwanao. Ndio umesema huna hela?
Wewe mwanangu, lakini pigo zako unazoleta za kishamba mimi nakwambia yani. Tafuta hela mzee.
Sawa. Sawa. Ila pia natafuta hela, natafuta mke.
Eh?
Oe. Kidonda siweke pilipili. Tia barafu. Pita sehemu moja hivi pale mbele.
Mm.
Ukuta kuna wanawake wamejaa biu biu.
Ah?
Hii. Sasa mimi nasikia wanasema Laimu, Laimu. Sasa mwanangu kafanyaje?
Mm.
Nikawasogelea.
Ndio.
Wala kusifia hao.
Sasa mimi si Mnyamwezi au unaonaje?
Eh? Lakini Laimu, Laimu katika wale mademu pale wanakusifia wale, kuna mmoja pale
Au rafiki zangu mshamba. Mm. Mm.
unatoka naye mke wa mtu mwenye kigoli.
Mm. Babu, hauna story au?
Ah.
Pigo gani oh, babu, pigo gani analeta sasa?
Na hii hapa nikuwekee nani?
Una mambo ya kike kike mzee. Vipi?
Unapoulizwa ujibu.
Sasa tutakuja kupasuana siku mimi nakwambia.
Wewe mwanamke, wewe mwanamke.
Poa.
Tabia mbaya.
Hii ya madumu. Kwa mimi naondoka. Hii ya madumu.
Vipi tena ambayo kasimama?
Eh, ubi kuongozana hivi mwenzangu, italeta shida mwenzangu. Si unajua mimi ni mke wa mtu lakini.
Kwa tatizo gani hapa? Hakuna anayekuona. Eh?
Sawa, hakuna anayeniona. Lakini wateja wangu wengi wa dukani wanapita huko, wanatoka huko.
Basi sikiliza, mimi natangulia.
Ndio la msingi hilo, utangulie, alafu ukifika kwako usifunge mlango, mimi nakuja.
Au sio? Ah, basi poa.
Haya poa.
Shemeji, kuanzia kule nimeita tu shemeji, shemeji mbio. Hey, nikafika pale. Si nikaruka pale sembe kukuta pale. Luka. Hii. Angalia huku, angalia huku. Naona kijola kile. Kile pepe pepe hivi. Nikaona we, sikuachi salama. Mpaka hapa.
Sasa kilichokurusha pale mpaka uje huku ungeumia pale.
Ah, shemeji. Kumuita shemeji yako ni afya.
Ah, makubwa yamenikuta leo. Haya, nakusikiliza na kuruka kule kunifuata hapa. Nakusikiliza.
Sasa shemeji, unajua sasa hivi hali kidogo mshike mshike hii.
Wewe usinichekeshe. Kwa hiyo hii hali imefanyaje yani kwa mfano?
Shemeji, huko nyumbani kwangu mimi sasa hivi mpaka sasa hivi sijanywa hata chai.
Ndio hicho ulikuwa umebakisha. Chai wewe ndio ulikuwa umebakisha hicho. Mimi chai sijapika leo.
Si chai mimi nije kunywa kwako ina huu.
Kwa hiyo nataka nini?
Sasa shemeji, unatakiwa unaungie tu, una buku pishi 500 shemeji yako tu unanitupia nakula kama unitunza tu.
Kweli. Buku na kuungia. Jelo na kuungia. Mimi sina kazi nayo. Mimi Bakhresa nianze kutoa mara jelo, mara buku. Mimi hiyo hela sitaki.
Shemeji, hicho kiburi.
Wewe sio mzima. Hiyo hela umefanyia kazi gani kupewa mimi shilingi 1000 shilingi 500? Umefanyia kazi gani?
Shemeji, unakumbuka juzi usiku kichoko kile? Unakumbuka usiku ukuniona ndoka ukanibishia, ulikuwa na laimu hiyo moja hiyo, mbili kwa mantilia kule usiku siku ile mimi na uo wangu kwenye mfuko naondoka zangu kwa hapa kuna geti la gesti, mimi napita naoka unatoka mle ndani na obi kiwango sasa kala jeuri yako
Kulikuwa na nini au wewe uliona nini? Ah, shemeji, shemeji usifanye hivyo shemeji, sikia shemeji, njoo basi shemeji yangu na wewe. Njoo basi shemeji.
talinga kama wewe ulivyolinga.
Njoo shemeji yangu, mimi nakukubali, njoo bwana, njoo shemeji.
Shemeji wala.
Sasa nikwambie kitu shemeji, wewe uliniona? Basi usimwambie Godi eti.
Hiyo imeisha hilo.
Na ukisema
Ai.
unasema tu ukimwambia.
Aha.
Sasa nakupa hii hapa. Ila unipe buku. Nikisikia umemwambia Godi. Nikisikia umemwambia Godi, nitakurefusha, naomba buku.
Hapa unadai change.
Ndiyo buku.
Juzi laimu
Shemeji na wewe. Sasa umeomba buku.
ile siku ile pale guest hobi kiwango buku buku kafanya kesi nyingine.
Kwa hiyo nirudishie basi shemeji hiyo buku. Sasa uje umwambie Godi uone.
Mambo.
Poa.
Uko poa? Unaitwa nani?
Naitwa Dina.
Unaitwa Dina? Poa, nijibu shoti kati rafiki yangu. Mtoto mzuri kama wewe, sura yako, sauti yako na sura yako zinafanana, afu najibu shoti kati kweli?
Kaka, umeniuliza jina, nimekujibu. Umenisimamisha, nimesimama.
Alafu sura yako sio ngeni, kama kuna sehemu nishakukuona mtaa huo.
Yawezekana?
Itakuwa, si ndio?
Sina uhakika.
I say, sasa mimi nilikuwa na mazungumzo na wewe, kama baadaye utakuwa free, kama hautojali, lakini naweza nikapata hata mawasiliano yako fresh. Please, please.
Sidhani kama nitakuwa na muda.
Basi naomba please, nakuomba tuonane baadaye kama utakuwa na muda.
Kaka, mi mke wa mtu. Haya, naanzaje kuonana na wewe?
Ah. Na mimi mume wa mtu. Ushaelewa. Hivyo vitu vingine na nanilii tu. Si unajua mtu mzima, wewe kila kitu unaelewa. Sawa. Naomba tuonane tu baadaye. Saidia namba yako basi sasa.
Namba yangu haraka hivyo.
Yeah.
Mume wangu huwa ana tabia kushika simu yangu.
Sasa na mimi mume wa mtu kinaharibika nini? Wewe mtu mzima bwana. Wewe please, mfanye hivyo kama nilivyokuambia basi. Sawa. Alafu baadaye tutaongea vizuri.
0687 800 870.
Okay. Itakuja kwangu tena na laini. Sawa?
Ah.
Sawa.
Utaniua, utaniua.
Mwenzako hali sina, nimezama, maana mapenzi haya ujanja sina, nimekwama. Ukinipasua moyo utakuta jina lako shududu, acha wanione kolo, eti kisa penzi lako shududu.
Mwalifunzwa mapenzi hodari, gwiji gwiji,
Anakaba kabeki,
kabari ufundi mwingi,
haya mambo metole Zanzibari.
ama Mombasa masotojo vimbwembwe mbalimbali, chuzi la kasa mwenzako utaniua, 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 utaniua.
Purchase your tracks today.
Karumanzira takutafuta, unipe miti ni mroge, karibandika karibandua, chini kwa kiti ni mpoze, cha asubuhi nipe sukumizie naziwa, ninyonyeshe kucha kushituka mwali kashaliwa, nikomeshe unangoja nini kasoko paramiwa, na inataka tena mwenzio nishazidiwa.
We mbea mbea baba mtu mzima. Ehe.
Shemeji.
Hata huoni haya.
Mambo.
Mama, una haya wewe mtu mzima kisheti. Hewe nyonyo. Ungekuwa unajua mimi shemeji yako ungeenda kuniongelea umbea.
Ai.
Nyoo. Una hata haya, yani wewe mtu mzima na hizi ndevu zako zilivyokukaa, au ndo nyinyi mnaotaka wanaume wa watu. Unamtaka na mume wangu tena eh?
Lakini mume wako na yeye pia mbea kama mimi.
Eh, mume wangu mimi kama mbea kama wewe.
Sasa mimi nimemhadisia tupo mimi na yeye. Nikamwambia usimwambie mkeo, akakwambia.
Hata haya una. Nikamwambia simwambie mkeo.
Kwa hiyo akakwambia.
Yaani na mvi zote hizi kwa hiyo mimi ningejitungia. Mvi zimekujaa upala upala kwa sababu ya umbea. Lo, huoni hata haya. Kwa kazi za kufanya umekosa, Ukaenda kumkalisha chini mme wangu, ukaanza kumwambia utumbo ulikuwa unataka niache, sasa uje wewe njoo.
Eh?
Nitakupa zamu ya kupika, zamu ya kufua, ya kuosha vyombo na usiku pia ujumuike naye.
Eh?
Si unamtaka?
Ai! Usiku anitatue.
Na usiku unashangaa. Atakutatua vizuri tu.
We.
Wewe unaisoma. Yaani sijawahi kuona mtu mzima mbea kama wewe. Yaani wewe kinachobaki sasa hivi upigwe, ufumuliwe, usikie la ndo unachotaka mjinga wewe.
Mama! Ai!
Yaani leo nitakupa. Wewe unaenda chukua bado na 1000 zangu unaenda unakula.
Ai! Ah!
Yaani wewe yani upige, yaani uje uache.
Oh!
Uache kumbea mpaka umekoma. Yaani wewe
Hamna mawe hapa.
uyapate mara mpaka tu kwanza kusema umbea.
Nimepata nitakutafuta. Nitakutafuta. Popo. Obi obi. Njoo mara moja ndugu yangu. Njoo mara moja.
Vipi?
Nashukuru. Lakini hali si nzuri. Wanasema lisemwalo ulipo kama lipo laje. Unamfahamu nani Kigodi?
Godi? Okay, nafahamu.
Najua kwa sababu huyo ni muuza dukani hapa. Huyo Mkigoma. Anajua Ngora anasema lisemalo lipo kama lipo laje. Kuna tetesi kama wewe unatembea na mke wake.
Unajua mzee wangu, nafikiri wewe unijui, mimi sikujui. Sasa nashangaa unanipa habari ambazo sijui umezipata wapi, sijui kakwambia nani, eh? Mimi nashindwa kuelewa. Umeona bwana? Mimi sijawahi hata siku moja. Kwanza mke wake yenyewe sijui kama hata namjua. Umeona bwana?
Basi mimi ni hilo tu, kwa sababu ukweli unabaki kwa ukweli, na kama sio kweli utalifuatilia, utafanyia kazi, lakini taarifa nishakupatia. Sawa kiongozi.
Sasa mzee wangu, mimi nashangaa unaongea vitu mbona sikuelewi? Umetumwa? Wewe mzee vipi bwana? Eh? Sio nani hayo bwana. Kama umetumwa sema bwana. Allah.
Niambie baby.
Poa.
Uko poa? Basi nilikumisi sana unajua.
We. Kama mimi
Ah, mimi nimezidi bwana.
Subutu.
Hivi yule kijeba wako anasemaje?
Yule yupo, achana naye.
Ah.
Akuzidi wewe bwana.
Alafu hem subiri kwanza. Mbona kile nikipita pita zangu kwenye njia pale naona kama ile duka yenu linafilisika sasa hivi.
Ushaanza, duka halijafilisika lile.
Nianza mimi nakwambia ukweli.
Duka halijafilisika baba, ndo linaanza hivyo na lilikuwa hivyo na linaendelea hivyo.
Sema nikamshafilisika mimi nimwage hela hapa. Mimi natoa tu hela, mtoto mzuri kama wewe tena.
Unatoa. Alafu mimi na mume wangu tu ndio.
Alafu nikwambie kitu. Unajua unapoongea na mimi stories za ule kijeba wako sitaki kuzisikia.
We lile liache tu.
Sasa mzigo nitakuja kumpaka tafunua yule mjinga yule na mind mwambie yule.
Sasa una mind nini? Si ndo kaanza mwezio.
Kaanza nini yule mshamba tu. Mshamba kama huyo anatembea na watoto wazuri kama wewe.
Sasa huyo mshamba ndo kafanya wewe hapo umeniona. Yule mshamba ndo kanileta huko kaniona.
Ndio. Amna. Tamuua, kata funua.
Chana naye. Sasa nikwambie kitu mpenzi wangu.
Yeah.
Sasa hivi nataka niende nimpelekee yule mjinga mjinga chakula nyumbani akale, alafu nitakuja.
Kweli. Haundanganya hiyo.
Sikudanganya, nitakuja.
Nakupa masaa.
Mbona mara mengi sana hayo mawili. Hilo.
Moja. Ndanganya sasa.
Kweli.
Ah, poa.
Nimesema toka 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 toka. Usinipotezee muda bwana, nenda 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 nenda. Wewe mambo gani hiyo bwana? Wewe mwanamke huna hata staa jamani, yaani mimi nahangaika usiku mchana, yaani wewe
Samehe mume wangu, nisikilize basi. Nipe basi nafasi mume wangu.
nakusikiliza nakusikiliza nini jamani? Ni nini ambacho utaniambia mimi nikuelewe jamani? Go.
Mume wangu nisamehe,
Usinitouch, usiniguse bwana. Mimi sitaki bwana. Mimi kila siku jamani, mimi kila siku najitolea jamani. Kile kijitolea mke wangu anipendi. Wapi?
Ah, staki, staki. Usiniguse bwana. Naomba hela zangu. Wewe nenda, nenda, nenda. Nenda, nenda. Hata nguo utajijia huko huko atakununulia huyo huyo. Ah, ah. Ah, ah, ah. Go home.
Ndiye mpenzi wangu. Ah. Vipi?
Safi.
Mzima. Mbona umekaa maeneo kama haya fupo mnyonge sana?
Mzima. Wewe acha tu ya dunia.
Ya dunia? Kama yapi sasa?
Wewe acha tu.
Ngoja. Yapi anakusibu jala?
Na hilo lipo, sijala ndio tangia jana usiku.
Ndio. Asa mtoto mzuri kama wewe kweli eh? Baby kama wewe mwangalie mcheka basi kidogo. Hivi kweli wewe shida zako kweli kama hizo kweli sijala sijui nini? Wewe sijayopo na mimi shida nini? Labda uko na tatizo lingine, tatizo lingine lipi?
Maana nilionalo ndo kubwa mwenzio. Mume wangu kanifukuza. Hivi unavyoniona tangia jana. Imenibidi nikalale kwenye msiba usionihusu.
Ninachokisikia ni kweli masikio yangu au unasemaje?
Huo ndio ukweli. Mume wangu kanifukuza na sijui nafanya nini.
Unasema hebu rudia. Mume wako kakufukuza na usijue unafanya nini. Kwa unataka mimi nifanye nini sasa?
Nilikuwa nakuomba mpenzi wangu, unisaidie tu kunisiri kwako.
Alafu sikiliza, hiyo kauli ya mpenzi wangu wewe muiache. Mimi na upenzi na wewe? Mimi nina upenzi na wewe? Hivi unashindwa hata kutofautisha kati ya msalaba na jumlisha? Wewe mwanamke gani wewe? Wewe una hadhi ya kuwa na mimi? Hem, jiangalie juu mpaka chini, jiangalie. Una hadhi ya kuwa na mimi? Mwanamke ule wewe kitumbo tumbo, ukienda mbele kama unaenda, ukirudi kama unarudi. Wewe mwanamke wewe na gani wewe? Eh? Tena ukome iwe mwanzo na mwisho. Yaani hata siku nyingine ukaja unaniona yule yule yule. Yaani pita kule yani. Mimi sio mtu wako. Ushanielewa? Wala sina mapenzi na wewe. Pumbavu wewe. Wewe mwanamke gani mpumbavu unashindwa kulinda ndoa yako kwa mikono yako miwili? Shenzi. Miti.
Shemeji. Shemeji. Mbona uko hapa?
Ndio kanifukuza shemeji.
Umefukuzwa?
Ndio.
Umefukuzwa lini?
Nipo jioni.
Yoda. Ana roho mbaya.
Ndio hivyo shemeji, mimi hata sijui nifanyeje. Sina pa kwenda na sijui naanzia wapi. Ndio maana nikaona hapa pananifaa. Nilikuwa naomba shemeji unisaidie japo unistiri kwako, maana sijui hata yani.
Kwenye hilo Na hilo usiniombe. Nakusaidia mwenyewe.
Kweli shemeji.
Tunalala wote chumbani kwangu milele na milele hadi uchoke wewe.
Asante shemeji, nashukuru.
Kigodi huyu. Unafuza ng'ombe bandani keshakuwa.
Hivyo.
Sorry.
Sasa Wajaji, samahani. Mi kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Ila kama nitakukwaza naomba unisamehe. Kwa sababu mimi ni binadamu sijakamilika. Kwani humu ndani unaishi vipi?
Mimi niko mwenyewe humu ndani. Natesa tu. Ingia peke yangu, natoka peke yangu.
Sasa Wajaji, samahani. Mimi kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Ila kama nitakukwaza samahani, naomba unisamehe. Maana mimi ni binadamu sijakamilika. Nilikuwa naomba kama hutojali, nilikuwa naomba tuishi kama mke na mume.
Eh?
Tuishi kama mke na mume.
Hapa. No. Kwenye hilo wala hata usingeomba.
Hata usiku ungenifizia tu. Ukaninyakua kanikaba kaba. Ningejiachia tu.
Sasa kwa ulikuwa unataka usiku nikukabe ndio ingekuwaje?
Ai.
Sawa, mimi nashukuru kwa kunielewa. Na alafu humu ndani mimi sijapenda pale.
Mimi nitaosha tu vile. Taviosha.
Sijasema uoshe vile vyombo. Yaani maanisha nahitaji nipabadilishe. Si unajua mimi nacheza mchezo kule juu. Nataka nikachukue hela yangu, ninunue vitu vya ndani, ninunue vyombo, ninunue kikabati hapo niweke ndani pakae vizuri, pakae kama anaishi mke na mume. Wewe unaonaje?
Uongee. Haki ya Mungu. Dina.
Alafu na kuhusu kodi tutakuwa tunasaidiana.
Wewe. Oh, Mungu. Nakushukuru. Sasa hivi sabuni zangu zitatumika sehemu moja tu, kwenye kuogea tu basi. Amina.